Taarifa kubwa ni kumuhusu mwongozaji wa video TG OMORI kupata shida kwenye figo yake na aliwekewa figo nyingine na ndugu yake, ila muda mfupi uliopita ameposti na kusema kwamba ile figo imefeli. Sasa muda huu nipo na dokta, nitaongea naye hapa atueleze nini ambacho pengine kinapelekea figo kufeli endapo labda mgonjwa amewekewa figo nyingine. So niko na bonge la afya kaka.
Naam.
Kwema?
Kwema kabisa Esco. Habari ya Simulizi na Sauti.
Da, tuko salama kabisa.
Poleni kwa taarifa.
Okay, sawa. Sasa kama nilivyosema, yule jamaa alikuwa na shida kwenye figo yake, akatolewa na kuwekewa figo nyingine, lakini muda mfupi uliopita amepost na kusema kwamba figo yake ile ambayo amewekewa imefeli.
Ndio.
Sasa nataka tuambie nini pengine kinapelekea changamoto kama hii kutokea.
Asante sana Esco. Figo kufeli, kwanza huwa kuna aina tatu. Na hii inatokea baada ya mtu kuwa amechangiwa. Inaweza ikatokea mara tu baada ya kupandikizwa figo, inaweza ikatokea baada ya miezi mitatu au zaidi, miezi fulani michache, au inaweza ikafika hata mwaka. Lakini kuna kitu kinaitwa chronic rejection, hii inatokea baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo hii utaona kwa muda ambao aliandika kwamba ametoka kupandikizwa figo mpaka sasa hivi kusema imefeli ni kipindi cha muda mfupi sana. Kwa hiyo utaona tunaita hyperacute rejection ndani ya muda mfupi sana, mara tu ambapo anapandikizwa figo basi inakataliwa na mwili. Wakati wa kupandikizwa figo kuna vipimo vya awali ambavyo huwa vinafanyika ili kuweza kuona kama mchangiaji anaendana na yule anaenda kupokea. Ndio maana utaona wachangiaji wengi wanakuwa ni ndugu wa familia, kwa sababu aina ya damu alionayo mchangiaji pamoja na tishu ina mchango mkubwa sana kwenye figo kwenda kukubalika kwa yule anaenda kupokea. Kama mnatofautiana, basi pale pale mwanzoni kwenye vipimo itajulikana. Sasa kuna mtu atauliza kwa nini tunasema vipimo vinafanyika lakini bado figo imeenda ikamkataa. Ni kweli japo vipimo vinafanyika, lakini vipimo, kwa mfano kuna kipimo cha kwanza tunaangalia mshikamano wa kitu tunaita HLA. Hii HLA ni kwa kirefu ni Human Leukocyte Antigen. Hizi ni protini ambazo zinapatikana kwenye uso wa seli ambazo ndo zinahusiana na utambulisho wa mwili. Kwa hiyo wewe Esco una ya kwako inakutambulisha wewe, na mwingine pia hivyo hivyo ana ya kwake inamtambulisha yeye. Sasa hizi kwa baadhi ya watu wanafanana, kwa baadhi ya watu wanatofautiana. Kwa kipimo hiki ukipima utajua kama huyu mtu hizi protini zinaendana. Kwa hiyo wakiimishiana viungo vya ndani basi mwili utapokea. Sasa unaweza ukapima kipimo hiki ndio, lakini bado mwili baada ya kuhamishiwa figo, mwanzoni uliona vinaendana, lakini baada ya mwili kuhamishiwa figo mwili ukawa na wa mpokeaji ukawa na mwitikio tofauti, kwamba vipimo muhimu umefanya, lakini kuna mwitikio unatokea wa kinga ambao sasa unaweza ukasababisha kusiwe na mshikamano mzuri kati ya hizi protini. Kwa hiyo figo ikaenda kukataliwa katika mwili wa yule anayechangiwa. Lakini kingine utagundua kwamba kuna hizi kinga ya mtu anayepokea. Mwili una vitu vyake, una viungo vyake na una utaratibu wa kufanya kazi. Pale ambapo kinaingia kitu kipya, moja kwa moja mwili tunatofautiana sasa. Kuna mwili wa mwingine unaweza ukawa na mwitikio mkubwa zaidi, kinga ikakataa kile kitu kipya kwa sababu ni kitu ambacho haikifahamu. Kwa hiyo hizi antibodies ama kinga za mwili zinapoweza kutambua hiki kiungo kama kipya baada ya upandikizaji, basi kinaweza kienda kukishambulia na kuweza kukipotezea uwezo wake wa kufanya kazi. Lakini kingine ni kwamba katika yote haya kuna dawa ambazo mtu anapewa ili basi kuweza kupunguza hii miitikio na haya mashambulio ambayo yanaweza katokea kwa kile kiungo kipya kilichoingia mwilini. Sasa zile dawa ambazo zinatakiwa zipunguze mwitikio wa kinga zinaweza kuwa na athari tofauti kwa watu tofauti.
Vipimo vimekubali na dawa inaweza ikamsaidia, lakini sasa dawa inaweza ikawa haina ufanisi wa kuweza kuzuia ule mwitikio, aidha kutokana na mwitikio kuwa mkubwa, kwa sababu kwa mwitikio mdogo tu dawa inaweza ikahimili. Mwitikio ukiwa mkubwa zaidi, basi unaweza kuwa na nguvu na figo basi ikaweza kuathiriwa, isiweze kukaa mwilini kwa yule aliyepokea. Lakini utaona labda wakati wa kupandikiza pia unaweza kukatokea majeraha kwenye figo wakati wa upandikizaji, lakini hiyo tunasema ni kwa sababu inapandikizwa katika utaratibu wa hospitali kwa madaktari bingwa, basi ni kwa asilimia ndogo tunaichukulia kama tatizo. Kwa kikubwa ni hicho kwamba mwili wa mpokeaji sasa kinga yake imegoma kuendana na yale mabadiliko ambayo yametokea kwenye mwili wake.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa pengine figo yake ambayo amewekewa imefeli. Nini kinafanyika hapo? Wanatoa na kuweka figo nyingine kama itawezekana, au inakuwaje kuweza kusolve tatizo sasa?
Ndio. Sasa tushukuru mabadiliko ya teknolojia sasa hivi. Tunaona katika hali kama hiyo figo bado inaweza ikatolewa, lakini kwa bahati mbaya figo hiyo tena haiwezi ikarudishwa kwa yule mtu mwingine. Angalau kwa teknolojia zetu hatujafikia huko bado.
Okay.
Kwa hiyo hiyo figo tayari tumeipoteza, na huyo mtu sasa hivi hiyo figo itaenda kuondolewa na inabidi sasa atafutiwe figo nyingine ambayo itaendana na mwili wake. Kwa kipindi hiki anaweza akakaa kwenye mashine ama vifaa maalum ambavyo vitakuwa vinafanya kazi ya figo, lakini wakati huo kumbe hatua za haraka zinaendelea kufanyika kuhakikisha anapata figo nyingine.
Okay.
Ndio.
So kumbe inawezekana ukawekewa figo na ndugu yako na pia ikafeli, kwa sababu huyu ambaye amemwekea figo TG OMORI ni kaka yake.
Ndio, japo sifa ya kwanza ni lazima kwa ndugu, mara nyingi hizi antigens na kinga zinakuwa zinafanana, lakini kama nilivyosema kwamba inatokea kwamba hatua ya kwanza ya kuivuka kwanza ni vipimo na kuthibitisha wanaendana, kwa sababu kama hawaendani maanake mwitikio ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo utakapoweka figo tu ndani ya mwili wake, mwili utareact na kuweza kuiharibu figo. Lakini sasa inapotokea ni ndugu, kuna na penyewe kuna baki na mambo mawili.
Okay.
Kwa asilimia ndogo inaweza ikakataa kulingana na mwitikio wa mwili wake, na mwitikio ukiwa mwenye nguvu ndio hivyo sasa figo itaharibiwa. Lakini kwa asilimia kubwa, na imekuwa ikifanyika na kufanikiwa, ya kaka yake ingeweza kukaa na kufanya kazi, ila tu imetokea kwa bahati mbaya kulingana na mwili wake ulivyoitikia, basi imezalisha zile kinga kwa wingi na hizo protein zimeshindwa kuungana na kushabiana, basi ndio maana figo imeshindwa kufanya kazi.
Okay. Sawa. Kumekuwa na wasiwasi pengine kwa mashabiki pia na baadhi ya watu kwamba wanahofia usalama wa mgonjwa, labda anaweza kupoteza maisha kwa sababu figo imewekwa, imefeli, wametoa tena, hizi process za kutoa weka, wanahofu kwamba pengine inaweza kaleta shida kwa mgonjwa.
Kikubwa ni kwamba hofu huwa inatokea kama utaratibu ukiwa haufanywi na watu ambao ni wataalamu. Tunaelewa kwa nchi za wenzetu huko ni lazima wawe na hofu hii, kwa sababu hizi utaratibu wa kuhamishiana viungo umekuwa ni biashara. Watu wamekuwa wakifanya pasipo hata kupitia zile hatua muhimu ambazo zingeweza kulinda afya ya mgonjwa. Tunaona kwenye mataifa ya watu wengine watu wanakamatwa na kuondolewa viungo na kupoteza maisha. Lakini kwa nchi zetu hasa kwa ukanda wa Afrika Mashariki utaona hata kwa ndugu yetu hapa TG OMORI imefanyika hospitali, na kwa kawaida ni vitu ambavyo madaktari wanakuwa wanafahamu kwamba utakapohamisha kiungo kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, licha ya vipimo kufanyika, lazima kuna ule utaratibu wa awali wa kuchunguza na kuangalia kama ile kiungo kimeenda kufanya kazi inayotegemewa. Ndio maana kama nilivyokuwekea kwenye makundi matatu kwamba kuna ugonjwa wa kukataa pale tu ambapo unaweka figo, kuna nyingine inatokea baada ya miezi kadhaa mpaka mwaka mmoja, na nyingine inatokea kwa miaka. Katika kipindi chote, hata kama angetoka leo hospitali, baada ya miezi kadhaa bado angekuwa anaendelea kufuatiliwa na madaktari na kufanya vipimo ili kuweza kujua kama ile figo imeendana na mwili wake. Inaweza isikatae ndani ya miezi 6, lakini akamaliza miaka miwili ikaenda ikamkataa huko mbeleni. Kwa hiyo madaktari wanakuwa wamejipanga wazi kabisa kwa ajili ya hayo, na hayo yanategemewa. Kwa hiyo Inapofeli moja kwa moja wanaitoa, wanampatia huduma mgonjwa ambao itamweka hai na kipindi chote ambacho wanatafuta figo nyingine.
Mm.
Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, huduma imefanyika hospitalini na wataalamu, na tayari hiyo ni kitu ambacho kinajulikana, sio kitu kipya kwamba kimewashtua madaktari.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho kilikuwepo na kuna vipimo vinafanyika kabla.
Okay. Sawa, la mwisho kabisa, kwa sisi ambao ni wazima wa afya, tufanye nini ili kuendelea kulinda figo zetu zisipate shida na vitu kama hivyo?
Naam. Ndio. Sawa. Unajua mtaani imekuwa ikifahamika, watu tumekuwa tukitaniana, unakunywa pombe basi unaua figo. Lakini kiukweli ni kwamba kwa asilimia kubwa, hata ukiangalia kwa takwimu ambazo zipo Tanzania sasa hivi, utagundua magonjwa yasiyoambukiza kama pressure na sukari yamekuwa yakiongezeka kwa asilimia kubwa sana, na hayo ndio chanzo kikubwa cha magonjwa ya figo.
Mm. Okay.
Ukiangalia kwa mfano ugonjwa wa pressure, msukumo ukiwa juu ndani ya mishipa ya damu kwa muda mrefu bila kutibiwa unaathiri mishipa midogo midogo ambayo iko kwenye figo, maana angalau mishipa mikubwa itaweza kuhimili ule msukumo, lakini mishipa midogo midogo ya figo itazidiwa na kuweza kufa, na hapo ndio shida ya figo inatokea.
Mm.
Kwa hiyo pale ambapo unakuwa na utaratibu wa kupima, na kwa Tanzania utaratibu ni mara mbili kwa mwaka.
Mm.
Pima presha yako ya damu, ifahamu, na kama ukigundulika una shinikizo la juu la damu, tumia dawa kwa utaratibu wa daktari.
Mm.
Usiwahi kuacha kama umehisi ipo sawa, mpaka pale ambapo daktari atakushauri ufanye hivyo. Sukari hivyo hivyo pia, umegundulika una ugonjwa wa sukari, umepewa dawa, tumia dawa yako kwa utaratibu unaoambiwa na daktari, na usiache hata kama kiwango kikionekana kiko sawa, mpaka pale ambapo utashauriwa. Ukiona tukiweza kuyakinga haya na tukaweza kuelimishana sasa kwenye pombe na haya mengine, tukaambizana kwa utaratibu kwamba bwana, kunywa pombe lakini kunywa kwa kiwango fulani, nadhani itakuwa sawa.
Mm.
Kingine cha mwisho ambacho kinakuwa na ongezeko kubwa sana sasa hivi kwa Tanzania ni haya matumizi ya dawa za maumivu pasipo utaratibu wa daktari.
Mm.
Mtu ameumwa kidogo tu anajichagulia dawa. Leo ameanza na dawa ndogo tu ya maumivu, kesho unaona anakwambia mimi kichwa changu hiki bila dawa fulani hakiwezi kikapona. Lakini ukiangalia ile dawa ni ina nguvu sana na inatolewa na daktari pekee. Sasa matumizi haya ya muda ya holela pasipo kufuata utaratibu wa daktari ni chanzo kingine kinachoenda kuua figo.
Mm.
Kwa hiyo tusiweke nguvu nyingi kwenye sigara na pombe peke yake, tuweke nguvu nyingi pia kwenye kugundua haya magonjwa na hata tu maisha yetu ya kila siku.
Mm. Okay. Kaka, asante sana.
Ndio. Nashukuru sana Esco.
Haya. So nilikuwa naongea na daktari hapa akitueleza nini ambacho kinaweza kutokea endapo labda mtu amewekewa figo alafu ikafeli, sababu inakuwa ni nini. Lakini pia mwisho hapa ametupa ushauri jinsi gani ya kuweza kulinda afya zetu za figo. Niambie mtazamo wako ni upi? Naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi. SnS kwa taarifa nyingi zaidi. SnS.